Unibo murendingire na tunasoma nchiga. Hawa mabinti wa kike ambao tunapea kazi wameniingiza kwa shida, ndugu zangu. Hata mimi niko na moja hapa ang'etabu antiitia. Bomore nimejikuta kwa majaribu. Ninyore kwa majaribu na ntakame kamanga itora. Huyu binti anaenda akavaa nguo akaoga pale. Anavaa nguo fupi miniskirt, amevaa miniskirt, alafu akaenda kuoga. Kwenda kuoga akaniita bedroom. Kuniita bedroom yenye analala, akasema kwamba ameumia mguu, nikaenda kumshika. Kumshika nikajikuta mzee wa forest. Mzee wa forest akawa amevimba. Kuvimba jamani, nikaingia kwa majaribu. Shetani akanipitia, mimi ni pastor. Shetani kunipitia mwenzio nikaanguka kwa majaribu. Sasa hivi anasema kwamba na mimba. Sasa anasema kuna mimba, nitafanyaje? Kwa hivyo nyinyi wake zetu jamani, naomba mtuelewe. Nimeona nijishtaki mapema. Wake zetu mtuelewe. Haya ni majaribu. Hao wasichana wa kike wametusumbua, watoto wa kike ambao wametuletea kwa mnafanya kazi. Mngetuletea mabibi babu kwa kubona mambo tuletee. Tuna tabu. Kwa hivyo wanaume mjichunge na wafanya kazi sana. Wanaume mjichunge na wafanya kazi. Hawana heshima. Umeona? Wanavaa nguo fupi, wanavaa miniskirt. Kwa hivyo mimi kweli nimeona nijishtaki mapema. Wake zetu na nyinyi ndio mnatuingiza kwa shida. Kama mngejiheshimu hayo yote ingetupata wapi? Mtoto wa kike ananifanyia kazi, mfanyakazi na anatandika kitanda, mfanyakazi na ananifulia nguo, mfanyakazi na ananiletea maji ya kunywa, mfanyakazi. Mimi nimeona nijishtaki mapema kabla ya mambo kuharibika. Yameshaharibika. Nimeona nijishtaki mke wangu anisamee. Mimi kweli nilipitiwa, si, mke wangu ananinyima Facebook, siingii, si Google YouTube, si Google YouTube, Twitter, nikimguza ananipiga kifudi, sina mbele wala nyuma. Nimetoa hongo kwa huyu msichana, nimetoa hongo. Kwa hivyo wafanyakazi naomba mjiheshimu ama tutafuta kazi. Wanaume, kaa peke yako ili ujipikie mwenyewe. Barikiweni sana, ni Jacob.